Itaanza gari ya waandishi wa habari. Mara baada ya gari ya waandishi wa habari itafuata gari iliyobeba mwili wa marehemu, na kisha baada ya hapo yatakuja makosta. Baada ya makosta yaliyobeba wafiwa, then yatafuata magari ya ndugu jamaa na marafiki ambao watakuwa katika msafara huo. Ninaomba utaratibu huu ufuatwe kwa heshima kubwa na taadhima zote. Kwa hiyo tunaomba sisi wenye magari binafsi tusubiri kwanza msafara uende kama ambavyo tumekuweka. Wataanza waandishi wa habari na gari yao, itafuata gari.
Keza kwa ajili ya kusindikiza marehemu Ombeni Phiri kwenye nyumba yake ya milele.
Inaonyesha namna ambavyo
Lakini kwanza kabisa wanaelekea kanisani kwa ajili ya maombezi, na baada ya hapo wataelekea kwenye makaburi ya Kinondoni kwa ajili ya kuweza kama unavyoona mtazamaji wa TV, hii ndio gari ambayo imebeba mwili wa marehemu Ombeni Phiri hapa Kijitonyama.
kwa watu hapa ndo alipozaliwa Ombeni Phiri. Barabara hii ambayo tunapita ndio michezo yote Ombeni Phiri ilikuwa hapa, marafiki zake na ndugu.
Huzuni ambao umetawala.
Ni ngumu kuweza kuamini, lakini tuko naye tena Ombeni Phiri.
Kama unavyoona sasa gari inaanza kutoka kuelekea kanisani.
Hii kwake Ombeni Phiri ambayo imetolewa hapa na vyombo mbalimbali vya habari kusindikiza Ombeni Phiri.
Nimemwachia Ibra pale. Ah, nawe Ibra nimwambia nichukue.
Kama unavyoona gari inatoka hapa taratibu
Umeiacha Spotlight, umeiacha
Hawezi kuwajibika, namwamini kijana wangu.
kuelekea kanisani, na gari ambayo unaiona ndio ambayo imebeba mwili wa
Spirit, umeiacha
Basi nichukue.
marehemu Ombeni Phiri.
ST Bongo, umeiacha TVP, umeiacha Hello Mr. Right, umeiacha Parimatch Media aka,
Ah, mimi nitampigia.
Ni huzuni hapa nyumbani ambapo sasa gari ishaingia kwenye barabara kuu kwa ajili ya kuelekea kanisani.
umewaacha kina Panda, umewaacha kina Queen Mwila, Margaret Lawrence,
Kama unavyoona misafara mbalimbali ikiwa inatoka sasa kuelekea kanisani, na baada ya hapo ni misa, baadaye mazishi yanafanyika kwenye makaburi ya Kinondoni.
viongozi wenzako Emmanuel Skawa Junior, umewaacha kina Raul,
Ombeni Phiri ni mmoja kati ya watu ambao wameacha production nyingi hapa Tanzania ambazo zitaacha historia kubwa, amefanya makubwa kwenye tasnia
umeiacha production yote nzima ya Quantum Infinity Ombeni kwenye kazi yake Mungu Junior Mwaposa. Hii ndio barabara ambayo ilikuwa inamfanya Ombeni hawezi kufika kanisani kuweza kupata chakula cha kiroho ambacho kimeweza kumjenga Ombeni Phiri mpaka leo, ambayo imeweza kupelekea pia Ombeni Phiri kukusanya watu wote hao ambao tunawatazama. Pia alikuwa ni muumini mzuri sana wa neno la kiroho, na watazamaji wa ST Bongo naweza kama shahidi kwenye hicho ambacho tunachokizungumzia, kipindi cha The Spirit ambacho kilikuwa kinasimamiwa na Ombeni Phiri akiwa mtangazaji, wadau wa nyimbo za kusifu za Injili wengi walipata nafasi ya kuweza kufanyiwa interview na Ombeni Phiri. Waimbaji mbalimbali maarufu Tanzania, nje ya Tanzania, wote walipata nafasi ya kujumuika na Ombeni Phiri kwenye kipindi cha The Spirit. Siwezi kusahau kwenye hicho Ombeni Phiri, nguvu yako katika tasnia hii ya habari ilionekana toka mwanzo, ukizianza hatua kupitia Clouds, ukasogea pia Wasafi, lakini baadaye ukajumuika na ndugu yako Suleiman Matenga MSG, ya kuanza maisha mapya na Quantum Electronics. Kwenda ndani mkafungua agency za marketing, ikawezekana pia kufanya kazi kubwa kuijenga TVP, na leo ni moja kati ya kituo kikubwa cha michezo,
Jambo.
lakini pia mkafanikiwa kuweza kuijenga ST Bongo, moja kati ya kituo kizuri sana cha burudani na uelimishaji, na ndani yake ukaweza kuzisimamia
Unaweza tukapiga na picha.
Kubwa Hello Mr. Right, Kalimachi bingwa ambazo leo ndo zinaweka alama kubwa ya Ombeni Phiri. Sifa zote zimwendee Mungu Baba kwa sababu ya kuweza kutupa maisha yake Ombeni Phiri na kukaa karibu yake, na hii heshima ambayo inapatikana kwake imetokea hapa maeneo ya Kijitonyama, kwa sababu ndio sehemu ambapo alizaliwa Ombeni Phiri, na huku tunapotokea ndio sehemu ambayo Ombeni Phiri amekuwa kujua mwili.
Chuma kipo juu.
Naam, mtazamaji wa Bongo5 TV, kama unavyoona huo ndio mwili wa Ombeni Phiri aliyekuwa ni mfanyakazi wa ST Bongo, na hapa ndio unaingia kanisani kwa ajili ya ibada maalum, na kisha wakishamaliza hapo mwili utatolewa na kwenda kuzikwa katika makaburi ya Kinondoni. Kama unavyoona hapo ni watu wengi sana ambao wamejitokeza kumsindikiza ndugu jamaa, lakini wengine wanamuita baba, wengine wanamuita kaka. Ni simanzi kama unavyoona msafara huo ni msafara ni mrefu sana, na kama unavyoona hapo mwili wake ndio unaingia kanisani hapa Kijitonyama. Na kama unavyoona watu wengi wakiwa tayari washafika kwa ajili ya kumpokea ndugu yao, jamaa, rafiki, kipenzi. Kama unavyoona hapo gari hilo ambalo limebeba mwili wake, ndani kukiwa kuna familia yake, watu wake wa karibu sana. Nyuso za watu wote unavyoziona ni kama ni mtu ambaye bado alikuwa anahitajika, lakini Mungu kampenda zaidi kiumbe chake, mja wake. Kwa hivyo kama unavyoona hapo magari yanazidi kuingia. Yes, kama unavyoona hapo ni utaratibu wa gari kuweza kuwekwa vizuri ili mwili uweze kuingiza ndani ya kanisa kwa ajili ya ibada maalum. Kama unavyoona ndugu jamaa na marafiki tayari wameshafika hapa kwa ajili ya kushiriki tendo hili muhimu sana na adhimu sana kwa ndugu yao mpendwa. Kama unavyoona hapo gari linaongozwa vizuri kabisa kwa ajili ya kuingizwa ndani ya kanisa ili ibada maalum iweze kufanyika. Ukiangalia umati ambao umefika hapa ndo utaamini kwamba Ombeni alikuwa ni mtu gani. Ombeni alikuwa ni mtu wa watu.
Mtazamaji wa Bongo5, gari imefika hapa kanisani na tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kumshusha mwili wa marehemu Ombeni Phiri kwa ajili ya kuingizwa kanisani kwa ajili ya misa maalum kabisa, na baada ya misa tutaelekea
Kama unavyoona hapo ndio utaratibu unafanyika wa kutoa jeneza lake uweze kuingizwa ndani.
Unaweza ukapata wasaa wa kuwa na watu wengine, lakini unaweza ukatafakari jinsi gani ambavyo huu ni wasaa ambao watu wengi wanakusanyika
Hapa ni waombolezaji mbalimbali ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kumsindikiza mpendwa wao kwa ajili ya misa na baadaye
Sababu
Au vijana wetu hao. Samahani kidogo. Kimbia nao, kimbia nao, kimbia nao, kimbia nao. Kimbia nao mbele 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 mbele. Kimbia nao. Chap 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 chap. Chap chap. Ndio, ndio. Kama unavyoona, sasa mwili wa marehemu Ombeni Phiri ukiwa unashushwa kwenye gari kwa ajili ya kuingia katika kanisa la KKKT Dayosisi ya Pwani.
Yes, kama unavyoona hilo ni jeneza lake ambao mwili upo wa ndugu yetu mpendwa wetu Ombeni Phiri, lakini hapo umewekwa katika kigari maalum cha kuweza kusogeza mwili wake mbele kule.
Madhabahuni kwa ajili ya sala kwa kuombea mwili wake. Watu wamefika kwa wingi sana, ndugu, jamaa na marafiki. Hii yote ni kuonyesha Ombeni alikuwa ni mtu wa aina gani katika kuishi na watu. Alikuwa ni mtu wa watu, kipenzi cha watu, mkimya, mpole, msikilizaji, lakini pia mshauri mzuri kwa vijana, hasa kwa wafanyakazi wao ambao alikuwa anafanya nao kazi. Ni mashahidi na wote wanaelezea jinsi walivyokuwa wanaishi naye. Ni mtu wa kusikiliza sana. Yes, kama unavyoona hapo ni utaratibu wa jeneza linageuzwa kwa ajili ya kwenda kwa utaratibu maalum. Yes. Mamia ya watu wamefika hapa kwa ajili ya kuaga mwili wa ndugu yao, jamaa yao, rafiki yao, kaka yao, mjomba. Kwa hivyo ni simanzi kubwa sana ambayo pigo lake kufutika kwa baadhi ya mioyo ya watu itachukua muda mrefu sana, kwa sababu ya the way jinsi alivyokuwa anaishi na watu.